Nikimalizia niseme kwa umoja ya eneo hili ya magharibi ikiweko Trans Nzoia, kinara wetu Bwana Speaker, I want to congratulate you and the leaders from the Western region kwa ile effort mnaweka ya kuunganisha watu ya Western Province. Hapo mbeleni mnakuanga mnapita njia kando kando, Wabukusu wakipita huko, Wamaragoli napita pande hii, Watiriki napita huko, Waidaho napita pande hiyo. Sasa hiyo ndio hamuendagi mbali. Kama sasa nyinyi watu ya Trans Nzoia mliona kabisa Rais William Ruto anaenda kushinda, kura zenu mnachukua, zingine mnapatia ile mzee ya kusamia. Sasa hii hesabu gani mnafanya watu ya Trans Nzoia? What calculation do you do? Lazima mupige darubini. Sasa niulize nyinyi watu ya Trans Nzoia, nimuulize swali, nimuulize huyu Rais William Ruto alishinda ile mzee ya kitendawili akiwa na Uhuru Kenyatta, akiwa na machiefs, akiwa na polisi, akiwa na county commissioners, hata huyu Natembeya alikuwa pande hiyo akaanguka. Sasa William Ruto ndio rais. Hii mzee kuna pahali anaweza pitia 27? Sasa nyinyi, nobody, hakuna mtu yeyote anataka kwenda upinzani. Kila mtu anapiga kura aende kwa serikali, kweli ama uongo? Sasa mlijaribu wale mlienda pande hiyo, haikufaulu. Na ndio nataka niseme Bwana Natembeya, ulifanya mzuri, ulikuja kwa rais ukasema tufanye kazi pamoja. That is leadership. That is being pragmatic. Because resources yote iko kwa serikali. I want to appeal to the people of Trans Nzoia. Going forward, mjipange nyuma ya hii viongozi wenu, mjipange nyuma ya William Ruto na muunganishe Western so that ikuje iungane with the rest of Kenya. Pale Mlima Kenya tumeunganisha, hapo Western wetaunganisha, Rift Valley wanaunganisha, then zote tuungane chini ya President William.